But I'm telling you guys, yo, come to Africa. Eat the food. Eat the food.
Hello and welcome to Headlines with Calypso, giving you all the hottest stories ambazo zimemake headlines siku ya leo. So, watu wengi tumekuwa tukijiuliza hizi tuzo za BET hasa hasa kwenye kipengele cha Best International Act, pengine ni lini polls za kupiga kura zitafunguliwa and stuff like that. Lakini sadly naomba nikujuze kupitia headlines kwamba polls za kupiga kura hazitokuwepo kwa mwaka huu. BET wao wenyewe wameverify swala hili na kusema kwamba hakutokuwa na uwezekano wowote wa kupiga kura kwa kipengele chochote zaidi ya kipengele cha Best New International Category ambacho kilishafungwa tarehe 11 June mwaka huu. So tunachotakiwa kufanya ni kusubiria tarehe yenyewe ya tuzo za BET ambayo itakuwa ni tarehe 27 mwezi huu hapa, tujionee wenyewe kwa macho nani amepata tuzo, nani amekosa. Lakini joining me today ni Skywalker. Huyu ni media pundit, my role model and a media influencer as well, ambaye tunaenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, maswali mengi tuliokuwa nayo kuhusiana na tuzo hizi za BET za mwaka 2021.
Okay, BET ni tuzo ambazo zinatumia mfumo wa Voting Members Academy ambayo inajumuisha watu kama 500 hivi ambao wapo kwenye industry, kwenye muziki, kwenye media na bloggers. Sasa na mashabiki vile vile. Mashabiki wao waga wanapewa nafasi, sijui mwaka huu alifanyaje, lakini ninavyofahamu waga kuna kama form fulani hivi. Nakumbuka 2016 niliona ile form ambayo shabiki anakuwa anajibu maswali kupima uelewa wake kuhusiana na muziki. Unaona, kwa mfano album ya mwisho ya Beyonce ilikuwa inaitwaje? Unachagua ABC. So ambaye anajibu vizuri kwa kupatia, basi wanachukuliwa wale, unadhani sababu ni wengi, kwa hiyo wanachukuliwa wachache, then wanaingizwa kwenye academy. Na hao wengine nadhani ni kwa CV yako na vitu kama hivyo, nadhani wanawa approach wao wenyewe, so wanaunda hiyo academy ambayo inakuwa na watu 500. Sasa hawa wanaanza kwa kunominate kwanza watu ambao wanakuwa kwenye category mbalimbali ambazo ziko zaidi ya 20, then na jina anatangazwa, alafu sasa baadaye wao ndio wanakuja kuvote, sasa wanakuja kupiga kura, ambapo wanatumiwa link fulani kwenye website fulani, huwa wanaitumia BET, then wanavote kwenye kila kipengele. Kwa wewe unavyoona kwamba huyu anastahili tuzo hii, basi wenye kura nyingi zaidi basi wanapewa. Kwa hiyo hawa sijui vigezo ambao wanavitumia, lakini mara nyingi kama tuzo zilivyo, anapewa mtu ambaye amefanya vizuri zaidi kwa mwaka fulani, unaona, na it's obvious kwa sababu wasanii wengi ambao wanatajwa ni rahisi tu kuona mambo aliyofanya katika kipindi hicho cha mwaka husika katika tuzo zinazowaniwa.
Okay.
Kwa hiyo ni tuzo, ni vipengele kimoja ambacho kimegawiwa mara mbili kileta international pia, ambacho ndio kinapigiwa kura, ambacho kinaitwa BET Viewers Choice Award.
Choice Awards, yes.
Sasa hiki ndicho ambacho kinapigiwa kura, ambacho Rayvanny ndicho alichokishinda mwaka 2017.
True.
Sasa hiki huwa kipo wanacho wao wenyewe kule Marekani, lakini pia na huku international kipo, lakini kwa bahati mbaya hakuna msanii wa East Africa ametajwa kwenye hicho, zaidi tu ya cha Diamond ambapo ni cha Best International Act.
Watu wengi wanajiuliza maana ya Best International Act. Kumekuwa kuna utata kidogo.
Okay. Best International Act. Okay, kwa sababu hizo ni tuzo za Marekani, kwa hiyo msanii yoyote aliyeko nje wanamtreat kama ni msanii wa kimataifa, sio local. Kwa hiyo ni just literally ni msanii bora wa kimataifa kwa kipindi hicho, unaona eh? Kwa hiyo haina complication sana, ndio maana kwa sababu ni tuzo ambayo iko nje ya Marekani, ndio maana wanaangalia mabara mengine. Kuna watu wa Brazil mle, kuna Waingereza na kuna Afrika vile vile, unaona.
UK. Yes.
Kwa hiyo ni katika tu kuifanya BET ionekane kwamba ni tuzo pia ambayo ina consider pia mabara mengine ama nchi nyingine. Kwa hiyo ni hivyo tu, na hizi ni terms ambazo MTV na BET wamekuwa wakizitumia kwenye tuzo zao.
Na hizi hashtag ambazo tumekuwa tunaona watu wengi wanazitumia mtandaoni kwamba hashtag vote for Diamond Platnumz, hashtag BET Awards, zinaweza kumsaidia labda Diamond kufika mahali tunapotaka afike?
Yeah. Sidhani kama zinaweza kusaidia kwa namna yoyote, kwa sababu vigezo vipo ambavyo wao wenyewe wanaviangalia wanaopiga kura, na hizi hashtag sio kitu ambazo zinaweza zikawashawishi. Zina faida yake tu kwa visibility ya msanii na kuona wow, huyu jamaa ana fan base kubwa sana, lakini sio kwamba zitawashawishi wale wanaopiga kura waweze kumchagua huyo mtu ambaye ana hashtag nyingi na vitu kama, kwa sababu hawajasema hivyo.
Yeah.
Hiyo sio moja kati ya vigezo ambavyo wanavihitaji wao. Hizi category zingine wakishaziweka wanajua wao wenyewe watamchagua nani, lakini ni nzuri tu hizo zikiwepo, kwa sababu zinaongeza zinawafanya wale waone kwamba okay, kuna jamaa anaitwa Diamond, nimeona kama Watanzania wamempigia kampeni fulani, so inaonyesha, unajua mtu anaheshimika kwa sababu ya fan base yake, na hiyo pengine inaweza ikamsaidia in the future kwamba huyu jamaa is so powerful.
Yeah.
Tumeona kipindi ambacho tuzo zinaendelea alikuwa anapigiwa kampeni kweli kweli, kwa hiyo wanaziona and I think wanaziheshimu na wao wanahitaji, unajua tuzo ambazo hazinaga interaction kama hizo zinaboa kwa wao, wanahitaji na waweze kusema no, we don't need this.
Kweli.
No, wanahitaji kwa sababu ndio ukubwa na inaonyesha kwamba hizi tuzo zimewafikia hata watu wa kawaida katika nchi kama Tanzania ambayo iko Afrika huku, so it's a good thing, lakini haiwezi ikasaidia kwenye kushinda
Okay, wiki iliyopita hivi nyuma kulitokea na mtafaruko kidogo ambapo baadhi ya wanasiasa walienda mbele na kufungua kama petition ya an open petition ya kutaka ku Diamond atolewe kwenye tuzo za BET kwenye kipengele cha Best International Act.
petition.
Wewe kama wewe unaizungumziaje hili?
Of course mimi ilinisikitisha kwa kweli, kwa sababu yani ni kitu ambacho kimetokea Tanzania peke yake. Of course tuzo hizi huwa zina siasa pia. Unakumbuka tuzo za MTV ziliahirishwa Uganda kwa sababu ya mambo ya siasa kabisa, unaona yenyewe ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu watu walikuwa wanalalamika kwamba Museveni ameingia, unajua hizi mambo ya siasa, so wao wakaona hii ni mbaya kufanya tuzo hapa, kwa hiyo kuna wameboycott.
Yes.
Kwa hiyo lakini kwa mtu mmoja kama msanii kwamba nchi inaanza kumfanyia figisu aondolewe, mimi nimeiona Tanzania peke yake, na ni kitu ambacho kinanihuzunisha sana, kwa sababu inaonyesha ni namna gani ambavyo kuna mpasuko mkubwa. Diamond katajwa kwenye muziki, unajua kila mmoja ana interest zake kwenye siasa, na wengine wanakuwaga sawa, sio watu kujificha, wanakuwa open, atapiga kampeni, atafanya hivyo, ni hiari yake yeye, ameamua hivyo, unaona. Lakini kwa sababu ni mambo ya siasa, na ukiangalia ile petition ilivyokuwa imeandikwa ilikuwa yani ni it's too bad, yani kwa jinsi ambavyo walikuwa wameandika.
It was very negative.
Yes, yani ilikuwa ina, yani mtu huyu walitaka wamharibie kabisa. Lakini sasa ubaya ni kwamba BET sidhani kama wanazingatia sana hilo, kwa sababu haiwaathiri wao wenyewe kama taasisi kisiasa. Huwezi linganisha na iliyokuwa MTV mama ya Uganda. Hii ni kitu ambacho hata hakiwagusi kihivyo, na ndio maana muda mfupi baadaye wakawa wameweka zile MCM, wakaweka Diamond, Wizkid pamoja na Burna Boy. Nadhani ilikuwa ina send message kwamba no, tumeona lakini we don't care, sababu hayo ni mambo yake binafsi na ni mambo ya nchi.
Okay.
Sisi tumemnominate hapo kwa sababu ya muziki wake na vitu kama hivyo. Lakini nilipenda namna ambavyo community ya wasanii ilivyoamka, mpaka wasanii, wachekeshaji, waigizaji, wasanii wenyewe, watu ambao kutarajia kabisa wangeweza kumpost Diamond walifanya. So ilitengeneza balance fulani na kuonyesha kwamba okay, kumbe inawezekana kwa kiasi kikubwa pia Tanzania tukaungana kama wazalendo kumpigania msanii ambaye wakati mwingine hata mwingine sio kwamba anampenda ama vipi, lakini as long as it's about the country watu walijitokeza. So nadhani haiwezi kuwa na impact yoyote kwa sababu so far BET haijaongea na bado Diamond yupo.
Okay. Kwenye category ya Best International Act tunaye Aya Nakamura kutoka France, Burna Boy kutoka Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Emicida kutoka Brazil, Headie One kutoka UK, Wizkid kutoka Nigeria, Young T and Bugsey pamoja na Youssoupha Music kutoka Ufaransa. Honestly speaking, kama mwanaharakati, media mogul na mpenzi wa muziki, who do you think ana nafasi kubwa zaidi kuweza kuichukua tuzo ya BET kwenye kipengele cha Best International Act?
Oh, okay.
Well, kama Mtanzania mzalendo naipenda nchi yangu, ningetamani sana Diamond Platnumz awe mshindi wetu, lakini sioni kama hiyo inaweza kutokea kwa sababu ukiangalia hasa hasa mtu mmoja ambaye ndo anatupa wasiwasi ama kuifanya hiyo tuzo iwe ngumu zaidi ni Burna Boy, kwa sababu ya achievement ambayo amefanya katika kipindi hiki tuzo zinapohusika, kwa maana ya mwishoni mwa 2020 na mwaka huu 2021.
Okay.
Kwanza tuzo ya Grammy inambeba zaidi kwa sababu hiyo ndio tuzo kubwa kuliko hata BET. So haiwezekani kwamba mtu aliyeshinda Grammy na kwa kipengele kikubwa cha world album ya dunia ambayo ni Christ Soul, ambayo ni moja ya album bora kabisa za Afrika, ashindwe kupata tuzo za BET. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ile tu Grammy kuishinda inampa ticket ya moja kwa moja ya kwamba Academy lazima itamwangalia yeye. Lakini ukiangalia vile vile katika watu ambao wame cross over zaidi Marekani na huko ambako ndo wapiga kura hawa wanaopiga kura wako ni Burna Boy, kwa maana ya album yake hiyo, lakini vile vile angalia jinsi ambavyo collab alizozifanya na wasanii wakubwa wakubwa. Angalia watu ambao yuko associated nao, Diddy ni executive producer wa album yake, na angalia watu ambao unaona wanaposti nyimbo zake na vitu kama hivyo, mauzo ya album yake, appearance kwenye vipindi vikubwa vya talk show za Marekani kama za kina Jimmy Kimmel, akina Jimmy Fallon na kwingine.
True.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ameonekana sana kwenye industry ya Marekani kuliko msanii yoyote hapa Afrika. Hata Wizkid naye, pamoja na kwamba albamu yake ya Made in Lagos imeweza kupata reaction kubwa sana kwa Wamarekani wenyewe, kina Kylie Jenner tuliona walikuwa wanaposti nyimbo zake, yeye vile vile hawezi kufikia ukubwa wa Burna Boy kwa achievement aliyoifanya katika hiki kipindi.
Kylie Jenner, yeah.
Kwa hiyo naona kabisa kwamba hiyo tuzo itamwendea Burna Boy kwa sababu amefanya makubwa zaidi kuliko mwingine yote kwenye kategori hii. Na ukiangalia kwa Diamond kwa mfano, ana muda mrefu hajatoa album, unaona. I think atakuja kufanya vizuri zaidi kimataifa akishaitoa hii hapa Swahili Nation ambayo obviously itatoka mwaka huu.
Yeah.
Lakini kwa nyuma, apart from kupata views YouTube na vitu kama hivyo, wenzake wamefanya mambo makubwa zaidi.
Thank you very much, Sky, and thank you for watching. Me naitwa Calypso. Yeah, hostess with the mostest. Make a shout out to Select Uggs and Sparrow on this one.